Enda kusikia wadi yako, wale ambao wameingia leo wafunguke, waweze kupata raha ndani ya zao. Kizuizi ukaondoe, kila mmoja abarikiwe, kila mmoja ukamuinue. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Piga kwa mazuri. Kwa wale watu ambao wanaenda kusafiri kwenda nyumbani, tutawaombea. Amen. Tutawaombea. May God choose you among the people. May God choose you among the people. Mungu akuchague katikati ya watu wengine. Sijui kama nimefafanua vizuri. Amen. May God choose you. Mungu akuchague miongoni mwa watu wengine. Yaani uchaguliwe. Yaani hata wakati tunaenda katika msimu huu, nataka kuongelea kwa mwanamke ambaye anaitwa Maria. Huyu mwanamke ambaye alikuwa amekaa mahali tu, alikuwa tu anaendelea na maisha yake tu. Huyu mwanamke tu alikuwa tu amechumbiwa na jamaa anaitwa Yusufu, akiwa tu anapanga mipango zao tu za kuoana. Maanake mtu akichumbiwa sasa unasikia mambo ya uchumba tayari, Yusufu ameshaenda kwa na Maria, hiyo ndio inaitwa uchumba. Na wameshaweka tarehe, washaweka mwezi, masaa imewekwa ya kwamba mwezi fulani wewe utakuwa bibi yangu ama wewe utakuwa bwana yangu. Wakiwa wanangojeana, Maria kule kwao au kuwa kwa Yusufu, Maria alikuwa tu kule kwao amekaa. Amen. Among the people ambao wanaomba kwa hiyo baraka, you are the person, you are the person, you are the person, you are the person to get the blessing from the Lord among the people. Hallelujah. Among the people. Nguo anaitwa Malaika Gabriel, akatumwa akamwona kamsichana kamekaa pale, akaenda kamwambia, umejaliwa neema kwa wanawake wote, utamzaa mtoto na huyo mtoto ataitwa Emmanuel, God with us. Hallelujah. Na huyo atatawala. Sasa hiyo si ya maana sana, hiyo tutaiongelea Wednesday, lakini hii nataka kuongelea hapa among the people chosen one. Ati kuna unaweza kuwa umekaa mahali hauna habari ya kwamba ni siku yako ya baraka. Unaweza kuwa umekaa mahali ya kwamba uko na mipango mingine. Unaweza kuwa umekaa mahali haufikirii kitu yoyote, na Mungu akatumanisha mtu. Naomba Mungu atumanishe malaika, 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 malaika atumanishe. Beba Yesu. Sababu inasema ya kwamba na malaika akatumwa, malaika akaenda, alipomalizana kwenda kule kwa kuhani, akachukua njia akaenda, akafika pale, alitafuta msichana, akaenda among the people, Maria akachaguliwa. Naomba Mungu akuchague katika familia yenu, among the people, among the children of your mother. May you be the chosen one ambao utachaguliwa. Among the people ambao mnafanya na wao kazini, you be the chosen one ambao utachaguliwa. Ya kwamba tunapoenda mwaka huu kunayokuja, kuanzia leo uanze kutaa. Luka chapter number 1 number 26 34. Soma tuanzie pale.
26 inasema, mnamo mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu aende kwenye mji uitao Nazareti huko Galilaya, kwa msichana mmoja bikira aitawe Maria, mchumba wa mtu mmoja jina lake Yosefu, wa ukoo wa Daudi.
Yes. Yes. Kata kidogo. Mchumba wa mtu, imagine. Yaani Mungu mbona anafanya hivyo? Mbona unaenda kwa mchumba wa mtu? Yaani kuna wasichana wengine hata wale wachumba na ni mabikira, lakini Mungu ameangalia tu mwenye ako na mchumba. Hakuna kitu itazuia usipokee baraka yako. Hakuna kitu itazuia usioleke. Hakuna kitu itazuia usibarikiwe. Yaani Mungu akitaka kubariki, aangalie mazingira. Hata kama mazingira yamekataa, unabarikiwa.
Mume kama hata kuelewa, Mungu atakuja kuingilia kati. Kama kuna maneno unaona iko gumu, umejaribu kuongea na hakuna, Mungu anakujaga anaingia katikati, anaongea. Mungu akiongea naye anaongea kabisa. Haleluya. Somebody say amen. Kwa hivyo among the girls, Maria ndio unaona sasa tuko hapa. Lakini angalia Bible, maanake mimi
Malaika akamwendea akamwambia, salamu ewe uliyeneemeshwa na Mungu, Bwana yuko nawe.
Akaenda malaika, malaika ndio huyo amekuja pa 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 pa. Ndio huyo. I think mara ya kwanza Mary kuona malaika. Pa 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 anakuja ka. Tunaambiwa malaika kwa namba mababa, si ni kweli? Tunaambiwa hivyo. Sasa hii sijui, lakini uambiwe tu alienda Gabriel. Huyo ndio kiongozi wa Good News, Gabriel. Kwa niaba ya Mungu angel anatumwa. Atumwe leo kwa maisha yako, hata kama leo ni tarehe 22, tumebakisha siku kidogo. Si angel atumwe tu, atumwe tu angel kwa maisha. Umekosa mwaka mzima uletewe. Na kuna watu wako na huzuni, ile huzuni Roho wa Bwana atumwe, malaika atumwe akuletee. Ubarikiwe mwaka, ngojea mwaka ujao unakuja ni wako.
Yeah.
Kitu ya maana tuwe wazima tufike mwaka ujao tubarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Yeah.
Usiwe na wivu.
Hallelujah.
Tupite hapo mbio.
Maria aliposikia maneno hayo alifadhaika sana, akawaza, maneno hayo yanamaanisha nini?
Akafanya nini? Yanamaanisha nini?
Malaika akamwambia, usiogope Maria, kwa maana Mungu amekujalia neema.
Yes. Kwa maana Mungu amekujalia neema.
Utachukua mimba, utamzaa mtoto wa kiume, nawe utampa jina Yesu. Yeye atakuwa mkubwa na ataitwa mwana wa Mungu mkuu.
Yeye atakuwa mkubwa na ataitwa mwana wa Mungu mkuu.
Bwana Mungu atampa kiti cha mfalme Daudi babu yake. Kwa hiyo atautawala ukoo wa Yakobo milele, na ufalme wake hautakuwa na mwisho.
Kaa chini. Sikia. Nimetaka kuingiza kitu kingine hapo uelewe. Nani ameongeleshwa? Ni Yusufu ama ni Maria? Tuongee pamoja, tuongee tu maana sihubiri leo sana, lakini nakuuliza, ni nani ameongeleshwa? Ni Maria ama ni Yusufu? Yusufu ako wapi hapa? Umejaliwa neema. Umejaliwa neema. Naomba leo ujaliwe neema ya kubarikiwa, hata kama tunaenda kusherekea na kuna watu bado wanakaa ni kama hawajasherekea. Naomba uje upatiwe hiyo neema. Hiyo neema ndio inaweza kubeba tu. Neema ya kupita vizuri, neema ya kupita kwa matatizo, neema ya kupita.
Yeah.
Hapa kuna wengine ambao wanaomba kupata baraka kama yako. You are the people ambao utapokea hiyo neema ya kwamba tunapoenda kumaliza mwaka huu usimalize ukiwa unalia tena. Unajua kuna watu wamelia, lakini neema ya Bwana ikutoshe. Neema ya Bwana ikutoshe.
Yeah.
Anatuma malaika. Yule ambaye alikuwepo ukafika hivi anaweza kufanya jambo lolote. Kitu inatakana si kupata mwanamume, lakini roho ataingia, roho ataingia, roho wa mimba ataingia, roho wa mimba akiingia, mimba inakuja yenyewe. Amen. Wenye wako chini ya Gabriel, si wakuje wasaidie mtu hapa? Si wasaidie wewe. Wewe ambao unalia, unaona sasa nimefika mwisho, sasa sijui nifanye nini, uko na stress. Tutume roho wa Bwana ama angel. Najua mimi nimezoea roho wa Bwana sasa. Hata nikijaribu kusema malaika najipata kwa roho wa Bwana. Ni angel. Angel mgani? Aliniambia ni Gabriel. Huyo ndio boyfriend wako, enda ukaoleke huko, mimi nishatoka. Hapana, sijawahi toka nje. Na hiyo mimba inaingia aje? Nataka leo kwa jina la Yesu, kila ambacho kimeongelewa, kila ambacho Mungu amesema ya kwamba atakutendea, hata wapinzani wainuke, hata wasema utabarikiwa, hata wasema utaoleka, hata wasema utapata, Mungu ashasema, Jehova amesema, amesema utabarikiwa, na hiyo ndio kweli ya kuovercome, neema ya kupita kwa majaribu, neema ya kupita kwa magonjwa, neema.
Miaka 3, miaka 4, wapigie makofi. Enda lete good news. Good news iletwe. Habari njema iletwe. Baada ya Maria kupatiwa mimba ya Roho Mtakatifu, kazi iko kwa Yusufu kuamini. Kuna watu hawataamini ya kwamba umebarikiwa. Kuna watu hawataamini ya kwamba ni baraka ya Bwana. Yaani wakati nikwambia ukweli, kuna watu ukibarikiwa hawataamini ni baraka ya Mungu. Watu mama, ukibarikiwa saa hii uwe na gari ama uanze kunawiri, hawataamini ni Mungu amekupatia. Watakuwa na shida na hiyo baraka yako. Akawa na mpango wa kuepa Maria, alikuwa anafanya kampango. Maria akituma message hi, message inakaa. Ukitaka kujua unaachwa na mwanaume, wakati unatuma message na inakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, ndio mwanaume anasema hi, ujue tayari umeanza kuachwa. Kama kuna mtu amekataa kupatia kazi, kama kuna mtu amekwambia uno, malaika tabu watume. Kuna vitu zingine zikiisha zimeisha, hata huwezi unganisha. Ambaye wana time baraka yako waongelee. Yesu awachanganye, wakifikiria imetokea hapa, itokea hapa, wakifikiria hapa ndio awachanganye. Na umeomba baraka, mwaka ndio inaisha. Mungu atumanishe malaika akuje aongee kwa maisha yako. Baada ya malaika kuja, baraka zitakuja. Na hiyo baraka ikikuja uibebe vizuri. Bwana asifiwe. Wangapi wako tayari Yesu azaliwe kwa maisha yao? Haleluya. Among the people, Esther alichaguliwa. Among the girls, Esther alichaguliwa. Msichana yatima. Haijalishi, unajua wacha hata aha. Wewe nikusomee Esther chapter 2 number 17. Soma hiyo mstari peke yake ndio ujue hii ni ukweli, usiukwe tu nasema ah. Msiseme oh pastor, unajua mimi sitaki roho ya kupendwa ingie tu. It's not about sura.
Amen.
It's not about sura. It's not about miguu yako vile inakaa. Kupendwa ikiingia imependwa tu, unapendwa tu. Yaani hata Mungu akikupenda, watu wengine wanaweza fikiria ya kwamba wewe labda unatumiaga mtu mwingine, lakini ukipendwa na Mungu umependwa. Bible inasema jamani?
Inasema mfalme alipendezwa zaidi na Esther kuliko alivyopendezwa na wanawake wengine wote.
Chosen one. So wewe upendwe tu, upendwe tu na Mungu, upendwe pale nyumbani, upendwe pale kazini kuliko watu wengine. Yaani kama vile Maria alipendwa akajaliwa neema kumzaa Yesu, na sasa tunamsherehekea Yesu, na wewe upokee neema kwa jina la Yesu, upendwe. Namaliza mambo ya kupendana neema. Hey, hapo pokea. Pokea neema hapo. Hapo. Wewe ndio bado, wengine basi bado, wewe ndio bado, useme bado. Patia mwingine pia chakula. Chapati common.